Hebu cheki chumba kwanza hapa, tunaangalia chumba tu size yake. Nisomee. Injinia wa mkoa 6.3. Sasa angalia hii tulishamwambia anaweza akanania akaidaka hiyo akakwambia hiyo hiyo. Angalia huko. Kwani yeye engineer yeye anaposimamia hapa hana ramani ambayo anatumia kwa ajili ya ku cross check?
Nilikuwa mkuu, nilikuwa nayo isipokuwa labda nafikiri bahati mbaya sina.
Hiyo ulikuwa nayo hiyo ndio naitaka hapa. Sasa wewe utakwambia mimi nakuja hapa alafu nakuja na ramani nyingine yote tu.
Inaonekana zimefutika. Hapana, ramani hii
Soma hiyo.
haisomeki mkuu, bahati mbaya kama unaona.
Sasa unaangalia nini sasa? Hapo ni tatizo, mimi nafikiri hapo tumeumia hapo. Kwa sababu huyu ndiye msimamizi sasa.
Labda tuchukue.
Yeye anasema haisomeki. Kwa hiyo wewe unamwacha mkandarasi ajifanyia mwenyewe. Akikuzuga sasa hapo. Injinia mkoa.
Hapa sina nani.
Hebu andikeni kwenye karatasi hiyo kwa sababu lazima tuka cross check hiyo. Ile ya kwanza ilikuwa ngapi ile? Andika zote hizo na atuletee, tusipozikuta hizo namfukuza kazi leo. Kabisa, tuelewana hapa. Kwa maana hiyo kuambia ramani hazionekani hapa ndio mchezo wenyewe kwamba hii feature sasa ili asione. Andika hiyo ni ngapi dirisha hapa? 6.27 meters. Si ndio? Mita 6 na point 2 na point 27. Andika hiyo. Anasema eti haisomeki. Mgonjwa cha kwanza matibabu yake makubwa sana ni saikolojia. Sawa. Akija tu akiangalia hivi namna anaona kulivyokaa namna hii, moyo unarudi anasema hapa nitapona. Na wale wanaomleta wa ndugu zake na wao wanasema huyu Mungu. Akiona kumekaa shagla bagla hivi anasema muondoeni huyu hapa jamani, kesho tutakuta munaona mabomba huko yanaanguka kule, sijui taa zimedondoka. Anajua hapa siponi. Kisa na mkasa nini shauri ya vitu vya namna hii.
Ili kuokoa kutindua, tumefanya utaratibu wa kupata mtu ambaye atakuja kupiga kwa grenda, ambao ukichora unatumia grenda kama, yani kama msumeno, unakuwa unakata, unaona.
Ndio kutendwa kwenyewe.
Huyu jamaa ananiambia kitu cha ajabu. Sikiliza engineer. Mimi sio kwamba sioni kazi nzuri ambayo umefanya hapa, lakini unaniudhi. Anaambia ataweka hapa grinder. Maana yake nini? Si unatindua hapo. Mimi niseme kabisa kwa maana watu wananiangalia, wengine wanaangalia kwa huruma. Sasa Mungu wangu sijui kinatokea nini hapa. Mimi nataka kusema kwamba kazi ni nzuri. Engineer alichonitibua tu mimi ni kwamba huku nimekuta ameweka conduit pipe. Ameshazichimbia kabisa. Na maprovision ya maji na nini na kila kitu ameweka. Tulipokwenda mbele nikamwambia nitambana tu. Kule kote anapoingizia masoketi yale ya umeme kote. Amekuja kutindua wakati wameshapiga rangi. Matokeo yake ni kwamba hupati ile workmanship, huipati ule umadhubuti wa kazi na ubora wa kazi haupatikani. Umeelewa kitu nilichokuambia? Kwa hiyo usirudie. Kule kuna mfumo wa tehama umeingizwa kwenye laundry pale. Ule mfumo ndio saizi amechora pale, ametumia mkaa. Najiuliza kwamba aliwekaje concrete pipe kwingine kote, akasema taarifa zilikuja zimechelewa. Taarifa zilifika hapa wakati haja kutindu, wakati ambapo tofali ilikuwa haijapakwa plaster wala rangi. Nikamwambia nenda kalete ile barua, akajua nitakuja kumkamatia huko. Akasema nimekubali aishe. Sasa saizi hapa nataka kutuwekea kiriboni kile kinateremka namna hii. Nimemwambia hiyo nenda kaitafute halmashauri zile za zamani za Wajerumani, Rufiji, Biharamulo, Tunduru, maeneo ya zamani Mpwapwa huko ndiko unakuta vitu vya namna hiyo. Sasa huko kwenye halmashauri mpya nako unakuta vitu vya namna hiyo. Umenielewa kitu ninachosema? Utakwenda kusugua na msasa, sijui utaupata Canada, sijui utaupata wapi msaada. Kwa hiyo utasugua ule mchirizi bado utaonekana pale. Nikikuta unatindua wakati umeshaweka plaster na umeshapiga rangi, kazi huna. Nini kinachonitatiza mimi? Hela iliyoletwa hapa ni bilioni 1.5. Nguvu za wananchi zilizoingizwa hapa shilingi milioni 5. Hela iliyotoka kutoka kwenye halmashauri shilingi milioni 90 na ngapi umesema? Na 97. Zinakuja milioni 102. Jengo hili la utawala hili. Hili jengo lilikuwepo. Ni kweli lilikuwepo, lakini halikuwa kwa sura hii sasa tunayoiona. Kwa maana zilikuwa ni zile columns zilikuwa zimepanda kule. Tulikuja hapa tukakagua, tulikuja hapa jengo tulikuta. Mnapokwenda kwenye majengo yale ambayo tunaita maboma, cha kwanza kabisa kabla ya kuanza kazi, na hii naisema kwa mkoa mzima wa Tabora, ni pamoja na primary school na secondary school, yale maboma yake. Hakuna kuanza kazi pale kabla hujapiga picha kushoto, kulia na katikati. Nimeuliza hizo picha hapa sikuzipata. Unajua kwa nini? Zinaficha kitu hapo. Kama jengo hili limewekwa thamani ya shilingi milioni 205, Doctor, si ndivyo? 205 pale. Kama jengo lilikuwa limejengwa katika level ya namna ile pale, kuna saving kubwa sana ambayo inatokea pale.
Usisahau huku kuna milioni 102 zimeongezewa katika bilioni 1.5. Ukichukua na kwamba tulikuwa tumejenga jengo la namna hii hapa, kwa hiyo tunategemea kwamba hapa saving yake itakuwa kubwa. Mimi sikagui majengo tu nikaishia hapo, naangalia thamani halisi ya fedha iliyoletwa. Nyinyi hapa mnapoletewa hela za serikali, cha kwanza mnakwenda kukaa, sio unasema hapa wametuambia ni shilingi 10,000 ni 10,000, hapa ni shilingi 5,000 ni 5,000. Wewe unakaa kwa mazingira ya kwangu mimi nilionayo hapa. Jengo hili ambalo tushalijenga mpaka kwenye hatua hii, nategemea kwamba nitatumia milioni 70 na milioni 132 nitazitumia kwa ajili ya shughuli nyingine. Wewe uliwahi kusikia hapa majengo na kila kitu kinakwenda, hakuna hata change, hakuna hata senti 5 imezidi wala imepungua, zote ngenge. Sasa nyinyi mnaweza wakajificha humo ndani. Kwa kweli mkuu wa mkoa, kazi nzuri namna kweli, bado unatulaumu tu. Na walaumu kwa sababu jengo hili bado lilikuweko. Sasa mnisikize maagizo yangu. Mtu wa internal audit yuko hapa. Hili jengo lilikuwa limejengwa, lilikuwa limefikia thamani gani na ujenzi uliofanyika pale? Na kwa hiyo wakati unapokuja kuongezea huu ujenzi hapa, ilitumia kiasi gani? Hiyo uitafute tuijue. Kwa nini tunataka tufanye saving hapa na tufanye saving kwingine kote? Sio nyewe mnatoka hapa mnasema tumeshasifiwa. Sasa mzee, mwambie yule jamaa alete fuso kesho jioni tuanze kubeba mchanga tunaopeleka kwenye site kule tukaje. I said nitakata mikono ya watu hapa bila mpangilio. Alafu itakuwa kesi nyingine hii.